Kichwa chake Amaton Samunya, Clyde Senaji, Mathias Isogoli anaigeuza upande wa pili kwake Nation Wekesa. Bajaj amekabwa, anazunguka kurudi kwao kati na kati, anapoa tena Boniface Omondi Wino Bajaj kwake Disemba Dise Kisaka. Sasa Dise analeta ndani kwake Humphrey, nafasi ile kwake Richard Omondi ameitafuta kweli kweli. Mwisho wa siku ameipata, alikiwa kifua uzuri na Humphrey Mieno Chieng, na wakati huu shoti yake imelenga shabaha alivyotaka mwenyewe. Anafungua goli lake la kwanza ndani ya KCB, lakini goli lake la kwanza ndani ya SportPesa League. Amejituma kweli kweli, lakini ameiandaa uzuri. Wanaruhusu goli la kwanza msimu huu Kariobangi Sharks katika mechi yao ya tatu. Sajili.
Shukran. Haijakuwa mechi rahisi kama nilivyokuambia kwamba tulijua kumiliki mipira na kutumia zile nafasi ama mianya. Nilijua kwamba na tulijua kwamba Kariobangi Sharks ni wazuri na walikuwa wanatamani sana kutumia hizo nafasi haswa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza kama nilivyokuambia ni kwamba tulitaka kuwasukuma wafanye maybe mistakes zile pale kwa upande wao ili na sisi tukapitalize on that, na nashukuru tulikosa kona mbili ambapo Richard ambaye ni amefunga bao leo angetoka na hat-trick, lakini tunashukuru Mungu hiyo bao moja imetuweka mahali. Naam.
Hapo kwa Richard ni kijana mdogo ambaye ameingia msimu huu, lakini ameonyesha kitu na ndio maana nyinyi kama sehemu ya technical bench mnaweza kumwamini kweli kweli.
Naam, tunamwamini manake wajua ni ba mdogo yule, na ndio msimu wake wa kwanza, mechi yake ya tatu hii, kijana na bidii. Kuna vitu bado lazima turudi kwa uwanjani, kwa uwanja mazoezi ili akuwe pia na uhakika, manake hizo kona mbili zilipita tu mguuni mwake, lakini tunasema lazima pia tumpatie motisha na lazima tumpatie ile support ili mechi zijazo atusaidie. Lakini ukiangalia kama team tumecheza vizuri. Kariobangi Sharks walikuja kipindi cha pili wakitamani sana, wakitafuta bao la kusawazisha, lakini nashukuru ngome yetu ya ulinzi pamoja na wale wamiliki wa kati walitia bidii sana. Ukumbuka pia tuko na mzoefu Humphrey Mieno, nafikiri ameongoza vijana wake vizuri pale katikati. Naam.
Labda wapi ambapo uliona kumekuwa na hakuja work mpaka kupoteza?
Kutounda nafasi mwafaka za kufunga. Nafikiri leo labda tumekuwa nafasi moja tu ile ya Mark Vivan, na imekuwa ligi ngumu kwa maana timu kama zinashinda na bao moja kwa nunge, inamaanisha msipounda nafasi vizuri nao pia wanazuia vyema. So siwezi ongelea experience, nafikiri labda tungeitumia ile moja, but hatuundi nafasi zaidi za kuweza kufunga.
Sasa bila shaka hapo kuna kazi kuelekea kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu nina imani wewe uridhiki na hicho ambacho kinatokea kwenye timu, na nina imani unahitaji zaidi ya kile ambacho unakifanya kuelekea kwenye uwanja wa mazoezi. Labda unahisi unapasa kupush wapi kuhakikisha nafasi zinatengenezwa zaidi na mnapata magoli?
Nafikiria mbele, kwa maana lazima tuanze kupata combination ambayo inaweza fanya kazi vizuri mbele. Tumewajaribu leo mpaka tumemuingiza mwingine tukamtoa. Inamaanisha ni sisi wenyewe kuunda mbele. Tumefungua bao moja, tulikuwa tumeenda mechi mbili hatujafungwa. Ni kuunda pale mbele. Yeah.
Asante kocha.
Sawa.